Bana, mambo vipi? Siku ya leo ninakwenda kuonyesha jinsi gani unaweza ukatumia hii plugin moja tu ambayo ipo ndani ya FL Studio kutengeneza muziki wako. Ya, sijatumia plugin nyingi ndani ya hii beat. Nimetumia plugin moja tu. Ya, na funguo niliyopiga kwenye hii beat ni E major chord. Ya E major chord, na funguo nilizopiga ni simple tu, 1 4 5 1. Ya, ni hivyo, vingine vikorombwezo, lakini sehemu ambazo nimecheza ni hiyo 1 4 5 1. Hiyo ndio funguo ya beat hii ambayo nimeipiga. Okay. Bwana, hii plugin ni bomba sana, na kitu cha kwanza nimekifanya, hii plugin ni Flex. Flex nimeingia kwenye Essential Piano nikapiga kodi za Rhodes, lakini nikalea kwenye hiyo hiyo, nikaenda Australian Grand Piano nikachukua Basic Cinematic Right nikaunganisha zote kwa pamoja zikawa zina sound ya hizo. Ndo kodi ambazo nimezipiga, alafu nikaja nikachukua nylon guitar kutoka kwenye Flex, hii Essential Guitar hapa, nikaingia hapa S Melon MK1 nayo na ya sija quantize kwa sababu napenda vile binadamu anavyopiga aweze akapiga katika mfumo wa nini, wa usawa sehemu zote. Kwa hiyo sehemu nyingine atakuwa off, kwa hiyo ile napenda hivyo. So baada ya hapo nikapiga hizi kutoka kwenye strings hapa. Hizi ni strings ambazo zina sound hivyo. Nilichukua ile kodi nikailea kwenye hiyo strings. Baada ya hapo nikapiga likonga. Konga hii ni sample kutoka sample za humu ndani nilizonazo. Kwa hiyo humu ndani nikachora hiyo ya kama hivyo. Kitu kingine nilipiga hizi kiki. Kwanza nilipiga kiki ya 4 step, lakini baadaye nikaiconsolidate. Ambayo ilitoka hii wave hapa ya. Baada ya kuconsolidate nikaja kupiga mzunguko mwingine wa kiki hapa. Yes. Baada ya hapo kuna sehemu nimepiga kiki hii hapa hii. Ya. Baada ya hapo nikapiga hii loads, ni vamp, nikawa nina vamp. Na hii nililea na hii piano nyingine hapa.
Nilishakuonyesha hivyo, sitakuonyesha tena. Nilipiga hii saxophone lakini nikaona baadaye kwenye muziki wangu haimatch au haifanyi vizuri. Inaenda lakini haifanyi vizuri. Kwa hiyo ngoja tuisikilize. Kwenye ni saxophone nzuri lakini kwenye muziki wangu nilienda hapa kwenye General MIDI Library nikachukua hii alto saxophone. So nikaipiga hapo, lakini mimi sijaitumia kwenye muziki wangu, nimeachana nayo. Nikapiga hii hapa, ni piano ambayo inafanana na gita fulani. Hii ni gita essential guitar. Hapo nilikuja nikachukua hii Pigmals light slide, nikawa nimepiga hiyo. Baada ya hapo nikaingia hapa kwenye synthesizer science, nikachukua bronzification ambayo ina delay za kutosha kwenye hii. Sijaweka, sija mix hiyo nanilio, hizo ni delay zake tu. Unaweza ukaja hapa, manake inafanana na Nexus, ukacheza na hizi delay zote hapa. Kwenye delay hapo unaweza ukaifunga ya au ukipenda unaiacha iwe hivyo hivyo. Niliacha hivyo hivyo, lakini ina sound hivyo. Ni hiyo. Baada ya hapo nikapiga zile strings ambazo nikuonyesha. Hii ni strings nyingine ambayo nilikuja kwenye synthesizer science nikachukua classic string. Kwa sehemu imeitikia hii. Ya, imeitikia tu katika mfumo huo. Baada ya hapo nilipiga kitu gani kingine? Namba 14 ni hiki hapa. Hili ni bass guitar. Linatoka kwenye nini hapa? Essential bass guitar. Hii ni 5 string pop bow fingered. Ya, ni hivyo. Kitu kingine nilichokifanya ni nilichukua hizi bells. Bwana, hizi bells kwa watu wa gospel, bonge la bell. Ya, nilikuja hapa, hii uzuri wa hii flex, unaweza ukaingia hapo ukasearch ukaandika bell au ukaandika saxophone zikakuletea, ukawa unapitia katika kila package zinakuonyesha saxophone zake, utakayoipenda ndio utakayoitumia. Ya, nilitumia hizi bells, kwa hiyo nikatengeneza. Ya, kwa hiyo naisikia, kwa hiyo nilizipenda. Okay, kitu kingine kilichofuata nilipiga hii inatoka kwenye nanilio, anaitwa Bwana Aksan Cityscape. City, hii inaitwa Cityscape Aksan. Kwa hiyo nikachukua hii Flats Navigator ambayo ina sound. Ukija kwenye ni okay, achana nayo. Baada ya hapo nafikiri hivyo ndio vitu vyote nilivyopiga kwenye muziki huu. Kwa Kwa hiyo baada ya kumaliza nikaingia nikapanga biti yangu kama ilivyo hapa. Ngoja nikuwekee huko mwisho kabisa huko. Ya. Bwana, huku ndani niliongezea tu vitu vichache sana ambavyo nilichukua hii nini hapa, hii loop ikaja nikaingiza. Ya. Ni hivyo yani. Sikuweka loop nyingi, niliweka tu hiyo moja, lakini hivi vingine nilitengeneza hapa hapa. Hivi visample viclash hivi. Ya, huku ndani nimeweka wave wave kwa sababu nimeiconsolidate isiwe nzito. Ya, na hii flex ikishajaa hivi na kuaga nzito. Kwa hiyo ili isikuletee shida, manake ili isikuletee shida inabidi uiconsolidate. Manake hii flex ni full package kama unavyoiona imejaa hapo. Mungu akubariki, usisahau kusubscribe, like na comment video zetu, na ili tupate kukua zaidi kimziki.